Naitwa Roda Chihemwe, ni mfanyakazi wa Chuo cha Ufundi Arusha katika idara ya maktaba. Mimi kwa taaluma yangu ni mkutubi, na katika taaluma yangu mimi nahudumia watu wa jinsia tofauti, watoto wa kike na watoto wa kiume. Lakini kwa siku ya leo ningependa kumuongelea sasa mtoto wa kike, kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya wanawake duniani, na tunapojiandaa katika siku ya wanawake duniani, ningependa niwaongelea sasa watoto wa kike. Watoto wa kike wasiogope masomo ya sayansi. Masomo ya sayansi ni fursa kwa kila mwanamke na sio fursa kwa mtoto wa kiume tu peke yake. Kwa hiyo kwa kila mtoto wa kike anayenisikiliza popote pale duniani, ninaomba kama yupo shuleni, naomba azingatie sana masomo ya sayansi, yatamfikisha katika ile ndoto ambayo anayoitarajia katika maisha yake. Watoto wa kike pia ningependa kuwaasa ni kwamba najua wanakutana na changamoto mbalimbali katika maisha yao, lakini zile changamoto wazichukulie kuzigeuza kuwa fursa, hatimaye kufikia katika ndoto ambazo wanatamani kuzifikia. Tukiendana sambamba na kauli mbiu ya mwaka huu, mwaka 2026, ambayo inasema haki na usawa kwa mwanamke na wasichana, msingi jumuishi kufikia dira ya mwaka 2050, ikilenga kujenga uelewa kuwekeza katika maendeleo jumuishi kwa kutambua na kutekeleza haki za wanawake na wasichana kwa vitendo. Niwatakie siku njema na niwatakie maandalizi mema ya siku ya mwanamke duniani 2026 tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026.